Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linashikilia watu watano kwa tuhuma za kuhusika kwa namna moja au nyingine katika mauaji ya watu watatu. Watu waliouawa ni pamoja na Doto Constantine ambaye anajulikana maarufu kama Makayanga mwenye umri wa miaka 19, Msukuma. Alikuwa na mtu anayejulikana kwa jina moja Bakari mwenye umri kati ya miaka 20 hadi 25 na mtu wa tatu hakufahamika jina, lakini ana umri kati ya miaka 20 hadi 25. Wote hawa wanadaiwa kuwa walikuwa ni wakazi wa Nyakabungo A. Watu hawa waliuawa kwa kupigwa fimbo na mawe katika sehemu mbalimbali za miili yao na kundi la watu wanaodaiwa kujichukulia sheria mkononi baada ya kuwatuhumu kujihusisha na vitendo vya wizi na ubakaji. Tukio hili limetokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019 majira ya saa 1 za usiku huko mtaa wa Nyakabungo B wilayani Nyamagana. Tukio hili limetokea baada ya vijana hao ambao ni marehemu kupita mtaa wa Nyakabungo B, ndipo walikutana na watu walioanza kuwakimbiza, na baadaye mwenyekiti wa mtaa huo aitwaye Abdulkadri Yunus maarufu kama Jacobo mwenye miaka 55 Mhaya alipiga filimbi huku akitamka kuwa watu hao ni wezi, na baadaye watu waliwakamata wakafunga kamba na baadaye kuwapiga mawe na fimbo hadi wakapoteza maisha. Watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na mwenyekiti huyo wa serikali za mtaa ya Nyakabungo B pamoja na wenzake wanne. Jeshi la polisi linaendelea na upelelezi wa tukio hili na uchunguzi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Aidha, ufuatiliaji wa kuwatafuta watu wengine waliohusika kwa namna moja au nyingine na tukio hilo bado unaendelea. Miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya mkoa Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza anatoa onyo kwa mara nyingine, hususan kwa wananchi wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Waache tabia hiyo na waviachie vyombo vya dola vifanye kazi yake kama mfumo wa utawala wa sheria unavyotaka. Kufanya kinyume kama watuhumiwa walivyofanya ni kosa la jinai na madhara yake ni kushtakiwa mahakamani.